الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله على نعمه التي لا تحصى، والحمد لله الذي خلق السماوات العلى، إليه المشتكى وهو وحده صاحب الأمر وإليه المنتهى. أشهد أن لا إله إلا الله على العرش استوى، يسمع ويرى. وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة والسلام. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والسمع والطاعة. قال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال سبحانه: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislamu, namsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Namsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye neema zake hazina hesabu, yeye ambaye neema zake hazina idadi. Namsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameziumba mbingu Waislamu na kuziweka juu. Namsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amestawi juu ya arshi yake tukufu, anasikia Allah subhanahu wa ta'ala na anaona. Namsifu ndugu zangu Waislamu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye ndiye mwenye kutoa amri juu ya kila jambo, Akitaka Allah subhanahu wa ta'ala jambo liwepo au liwe, yeye ni mwenye kuliamrisha tu kuwa na likawa. Na msifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hana mshirika, hana anayesaidiana naye katika uungu wake wala katika ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naamini Allah ni mmoja. Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala amemwagiza aweze kuja kuwa rehma kwa ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni usia ambao Allah amewahusia wale waliotutangulia. Anasema Allah katika sheria yake, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, waliotangulia kabla yenu tuliwahusia, katika wale tuliowapa kitabu tuliwahusia, wa iyakum, na nyinyi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunakuhusieni anittaqullah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya hakika kumcha Allah ndio ushindi, kumcha Allah ndio kufaulu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala hao ndio wenye ushindi. Ndugu zangu Waislamu, mwogopeni Allah na mumche, na ihusia nafsi yangu na nikikuhusieni na nyinyi kunako jambo hilo ambalo ni jambo adhimu la kumcha Allah na kumwogopa. Leo tuna nini ndugu zangu? Ikiwa tayari tuko ndani ya mwezi wa Rajab, tutaendelea kukumbushana Waislamu katika yale yanayoathiri umma wa Kiislamu, miongoni mwa tabia, miongoni mwa matendo ambayo yatupasa Waislamu kuyaacha, na hasa katika miezi kama hii mitukufu, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitakasa na akaifanya kuwa mitukufu, ni kuhusiana kunako kuyaacha yale yasiyofaa ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia tatizo hili ambalo bado linaendelea kuwepo katika umma wa Kiislamu, ndani ya jamii ya Kiislamu, tatizo hili ambalo ni gonjwa miongoni mwa magonjwa ambayo umma wa Kiislamu bado unatatizwa nalo, bado unaumwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza akituzindua kunako kuwa watu ambao ni wenye tabia ya kuwa wanasema maneno yaliyokuwa sawa. Allah anasema ndani ya sura Tauba aya yake ya 119, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mlioamini, enyi ambao mmeibeba sifa ya imani, mkamjua Allah subhanahu wa ta'ala, mkamwamini Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mkaamini kweli ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaagiza manabii ulimwenguni, na mkaamini kweli ya kwamba Allah aliwapa sheria hawa mitume, Allah aliwapa vitabu ambavyo ndiyo sheria alizoziagiza Allah subhanahu wa ta'ala ulimwenguni. Mkaamini kweli Allah anao malaika wanaofanya kazi za kuyatazama tunayoyatenda, wakaandika yale mazuri yetu na wakaandika yale mabaya yetu, kiraman katibin. Mnaamini hivyo ya kwamba wako malaika wanaoandika yale mnayoyafanya, na mkaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa siku ambayo atakulipeni hesabu kwa yale mliyoyafanya. Mkiwa mnayaamini hayo, Allah anasema ittaqullah, mokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wakunu ma'a sadiqin, na muweze kuwa pamoja na wale wasema kweli, wale ambao wanasimamia kuna ukweli, wale ambao hawachoki kuwa na sifa ya kusema ukweli, hawachoki kuwa watu ambao wanautetea ukweli, wako tayari kupoteza vyao, wako tayari wakose vyao, lakini ukweli usimame, ukweli utambulike, ukweli uonekane, ukweli udhihiri baina ya watu, watu waelewe ya kwamba ukweli upo. Watu hao Allah ndo anawataja kwa sifa hii, sifa ya kuwa wakweli ndani ya sura hii, sura Tauba aya ya 119. Ndugu zangu Waislamu, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya sura An-Nahl aya ya 10 aya ya 105 Allah anasema innama yaftari al-kadhiba, innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun. Yasikilize vizuri Muislam haya maneno anayoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wale wanaochagua uongo, wale wanaochagua uongo, hao ni watu gani? Ulaika, hao ni watu gani? Alladhina la yu'minuna bi